Siku nyingine, fursa nyingine ya kutafuta shilingi kwa bidii. Kupima urefu wa mbao, kukata mbao hizo na kisha kuzipiga randa, matokeo yake vyombo vya kuvutia. Yote hayo ni bidii yake seremala Paul na Daniel, kazi ambayo wameifanya kwa muda wa miaka 10 baada ya kutafuta na kukosa ajira kwa miaka mingi.
Kwa mara nyingi kutoka wakati nakuwa, nilikuwa naona kazi za ufundi zikifanyika na nilitamani tu kuwa katika hiyo field ya ufundi. Kwa hiyo nikawa nahisi kwamba nafaa kuwa katika ufundi. So ikanibidi nikavutiwa zaidi nikaweza kuanza kazi ya ufundi.
Hii kazi ni mzuri na alafu mimi naipenda mimi mwenyewe. Sababu nilipotoka shule nilikuwa naona mtu anatengeneza kitu inakuwa mzuri. Sababu ukiwa ni fundi amekomaa na anajua venye anafanya, unaweza pata pesa mingi, alafu hiyo pesa itaweza kukusaidia.
Wapate kazini, ufahamu ukamilifu wa kazi ya mtu ni akili zake. Hapa ndipo chimbuko la riziki yao, na basi bidii ndiyo inayowaremba wanapowajibika zaidi.
Inanisaidia kulipa karo ya shule na pia kujidumu kama mwanaume.
Inanisaidia kwa kujikuza kimaisha, kulisha familia na kuweza kujikimu kimaisha katika mambo ambayo yoyote tu ambayo nahitaji na ambayo yanahitaji hela ya kuweza kujikimu kimaisha.
Kazi hii ikiwa imetambulika si na majirani wao tu, ila pia na watu waliojiweza. Wanaponena wanaelezea kuwa wateja wao ni mtu yeyote tu ambaye ana pesa mfukoni.
Naingia sana mtandao, chochote natengeneza, kitengeneza kiti kama hiki naweka kwenye mtandao, kisha naanza kuapproach clients wenye wana comment katika mtandao wangu, unakuta wanaanza kuona ni vitu vinapendeza. Kwa hiyo lazima nikuwe nimejipanga kuweza kuongea na wao, na itategemea na jinsi ninavyowashawishi ndio waweze kuja katika workshop yangu. Kwa hiyo mara nyingi natoa kwenye mtandao, kisha nikishatoa mteja kwenye mtandao ataniletea na mwingine ambaye ameridhishwa na kazi yangu. Kwa hiyo akiridhishwa na kazi yangu ataniletea mteja mwingine.
Licha ya kukumbana na changamoto, waliamua kukata mikatale kwamba kitongoji duni ni cha wachochole na kujibidiisha kwa kazi hii na kuondoka kwa safu ya wengi wanaodai kuwa hakuna kazi.
Changamoto ziko nyingi tu. Zinaweza kuwa nyingi hata almost kupita advantages za hii kazi, kwa sababu utakuta kama msimu kama huu wa mvua ama kama huu msimu wa baridi, unakuta kuna ule muda ambao unafaa kupatia client. Kama ni kitanda unafaa kumpatia baada ya siku 2, unakuta huwezi kumpatia kazi katika hizo siku 2. Kwa hiyo unakuta mara nyingi unahitaji muda zaidi. Kwa mfano kama wakati huu wa baridi, unakuta kama rangi lazima uipake na steps. Like unakuta unapaka, unangoja hiyo inakauka, then ndio unapaka tena. Kwa hiyo unakuta kitu kidogo ambacho unafaa kukifanya kwa siku moja kitakulazimisha kuweza kukifanya kwa siku 2 ama tatu, kwa sababu ya zile process za kupaka rangi.
Ni kazi wanayoienzi, japo wengi huona maeneo kama haya ni ya walalahoi. Si wakati wote, yote yanayotoka hapa ni ya walalahoi.
Nilihisi kwamba nilifaa kufanya hii kazi kutoka nikiwa mdogo. Kwa hiyo tangia nikiwa mdogo nimekuwa nikihisi hii ndio kazi nastahili kuifanya. Kwa hiyo nahisi sifai kuiacha. Badala yake nafaa kuboresha zaidi kazi yangu, niweze kupea mteja either kwa kipindi ambacho nastahili kumpea kazi yake. Na kwa njia hiyo nitakuwa naweza itakuwa ngumu kuiacha hiyo kazi kwa sababu ni kazi ambayo naipenda na inanisaidia katika maisha na kujikuza kimaisha.
Joy Nzula, Undugu TV.